Hivi mara ngapi nimekuambia usikanyage nyumbani kwangu mpaka nitakapokuambia mimi nahitaji kuonana na wewe?
Ina maana hiyo ndo salamu?
Habari yako?
Mimi mzima, namshukuru Mungu, niko salama. Sijui wewe hapo unaendeleaje?
Nikusaidie nini mama?
Sijaja kwa msaada, lakini nafikiri kilichonileta ni kitu ambacho kipo ndani ya makubaliano, lakini naona kama hakipo katika utekelezaji, na nimekuja kuuliza ni nini tatizo ili tuweke sawa, tumalizane mimi na wewe tujue.
Mimi nafikiri ni beta ungeenda tu moja kwa moja kwenye point.
Oh. Mimi nafikiri unatambua Aika kwamba kabla hata ya wazazi wako kuondoka walikuwa wameweka wazi utawala wote wa mali na kampuni zilizobaki, lakini naona kama inaenda tofauti. Sasa ikiwa wewe kama mtu unayejua na unakubali mabadiliko kama hayo kuwepo, inakuwaje?
Nikuulize kitu. Hivi mimi niliacho hivi vitu ninavyo. Wewe vya kwako viko wapi ambavyo unasema umeachiwa? Kama ungekuwa umeachiwa vitu ungekuwa navyo, usingekuwa unanifuatafuata mimi kila siku.
Aika, naweza nikasema uko sahihi, lakini unakosea kitu kidogo tu. Nafikiri unatambua kuwa baba yako alikueleza na wewe ni shuhuda wa yale aliyokuwa akiongea kwamba mimi ndo nitasimamia kampuni na kumiliki baadhi ya vitu ambavyo aliongea kabisa, akakwambia kwamba this is for Jackson. Nakumbuka mimi ndo msaada mkubwa sana kwako Aika. Don't forget.
Sikiliza. Sikiliza. Tena unachokisikiliza kikuingia akilini. Sijui unanielewa eh? Ulishasema uliachiwa. Na wakati unaachiwa hayo mamlaka, kumbuka ulikuwa na mahusiano na mimi. Sasa hatuko pamoja. Sijui unanielewa? Alafu kumbe babangu alikwambia. Mimi nilijua akakuandikishia. Tunaweza tukapelekana sehemu, maandishi yako akakutetea. Alafu kingine ni hivi, unaambia sijui mimi wewe ndio mtu ambaye unaweza kunisaidia peke yako. Yaani mimi ningekuwa nataka msaada ningekuja kwako, lakini wewe una shida ndio unakuja kwangu vipi?
Sasa hatujamaliza maongezi hiyo. Just so it means kwamba anyway, by the way. Okay. So najua ni maji ya moto tu, lakini mwisho wake yatapoa. Okay, bye. Have a good time, eh? Lakini I hope you understand.
Sasa mbona uko hapo?
Fine.
Mimi tegemea sasa tutakuwa mezani na kunywa chai. Si una safari wewe?
Ndio nasafiri, ila kuna kitu nataka nikwambie. Unajua huyu mwanaume unaokaa naye na wasiwasi naye, unajua hayupo kimapenzi na wewe, yupo after kitu fulani labda anataka kutoka kwako, kwa sababu si wanaume tunajijua, na the way nilivyomuona namuona yani hana uaminifu kwenye macho yake. Bora ya yule Jackie aliwacha usia marehemu baba.
Sasa na mimi naomba nikushauri kitu. Kwa kuja ushauri wako. Yaani mapenzi kwanza hayaingilii. Hilo la kwanza. La pili, yaani kwanza Jackson mwenyewe anataka kumsikia. Alafu sasa kwa mtu mwanamke ukiwa na kitu tu kidogo, mwanamume akija kwako kwamba anapata vitu, ndio maana yake.
Listen, nikwambie Aika mdogo wangu, wewe kama umeamua hivyo sawa, mimi na kikubwa tu nakutakia heri, ila tutakuja kuona mwishoni mwake, sawa?
Sasa ndo maneno.
Twende tukanywe chai niwahi, make naona Muda ushafika, sawa?
Hayo ndio maneno naanza lawama saa hizi na wakati mtu unaondoka.
Mdogo wangu wewe.
Usahau tu zawadi hapo.
Wala msijali, ila mbaki salama, maana
Unaanza. Godwin, mbona uko kimya hivyo?
Ah, nasikiliza story.
Bwana, changamka, unapoza. Godwin, usijisikie vibaya. Unajua asingeweza kupokea simu hapo, tuko wengi, afu hatujui mazungumzo yake. Sio?
ni kweli, maana ningepokea simu yangu ingeita, mimi ningepokea, bebe angepokea hapa, yeye wewe, ingekuwa hakuna maelewano hapa. Na pia hujui nani alompigia, so it's much better alivyonyanyuka kwenda kuongelea pembeni.
Unaweza ukaniambia sababu gani iliyokufanya uje uongelee na simu?
Hivyo nafikiri sahihi mimi kuongea na simu mbele za watu wote wale. Kuna hivyo haiwahusu.
Aya, okay. Wala haiwahusu. Niambie mimi ulikuwa unaongea nani?
Hata wewe pia haikuhusu. Alafu mimi naona bora tu ungeacha ushamba.
Kwa hiyo mimi mshamba, si ndio? Mimi mshamba siku hizi. Mimi mshamba. Naona leo na safari.
Kwani unatakaje? Hello? Hapana, sijaona missed call wala SMS yoyote. Sawa basi, nipe maelekezo nitafanya unavyotaka. Hello? Hello? Habari? Samahani kwa usumbufu. Nilikuwa nataka nitoe taarifa lakini kuna sehemu naenda. Sasa sina uhakika na usalama wangu, kwa hiyo nilikuwa naomba, nahitaji usalama. Sawa, nitashukuru. Nyumba namba 120. Nitashukuru. Haya. Niambie. Shwari, vipi? Poa.
Nakusikiliza wewe.
Samson yuko wapi?
Samson yuko kwenye gari na mizigo yake kashatangulia.
Aya, sasa mimi nina mambo yangu kidogo yameingiliana. Kwa hiyo nilikuwa naomba wewe umpeleke huko airport, mimi sitaweza kumsindikiza.
Una shida gani?
Na mambo yangu tu private, kwa hiyo hata siwezi kumsindikiza. Nitamwagia tu hapa hapa, wewe mpeleke.
Shirikishe, mimi si rafiki yako.
Hata ningekuwa nahitaji mawazo si ningekwambia? Ungenipa mawazo. Yaani hichi kitu sihitaji mawazo, sihitaji msaada aina yoyote. Ndio maana nakwambia private kwamba nitafanya mwenyewe, nitamaliza mwenyewe. Ila nachokuomba tu nisaidie tu kumsindikiza Samson airport.
Afu nimekumbuka. Hivi Simu alikuwa nani? Haikuhusu. Nisubiri basi.
Yes. Okay. Ama hapo. Yeah.
Hivi Jackie, kwa nini utumia akili?
Kwa nini unasema hivyo? Hmm?
Ina maana wewe hujui muda wa kupiga simu? Hujui muda mbaya na muda mzuri wa kupiga simu? Na venye tena tuanze kukalishana chini kwanza kuongea.
Mimi ninapokuwa na shida napiga muda wote ule. Na sikujua kama yuko katika mazingira gani. Hiyo ilikuwa inahusu mimi. Shida yangu ni kupiga simu na kuongea.
Simaanishi mimi. Mimi nipigie muda wote.
Of course. Mimi nimepiga simu kwa sababu nilikuwa na shida. Usijali.
Umenikwaza.
I'm sorry.
Hivi Jackie, kitu gani kikubwa sana ambacho unatafuta kwangu?
Sikia nikwambie. Sina kitu ninachotaka kutoka kwako. Ila nataka tusainishane, kila mtu achukue cha kwake. Chukue changu na wewe ubaki na chako. Otherwise I can even kill you.
Hivi unafikiri rahisi hivyo eh? Kwamba alikufa fulani tukazika, kafa fulani tukazika, na mimi unaona nitakufa kirahisi kama hivyo? Au unahisi uhai wangu uko mikononi kwako? Na huyu
Unajua usiojua ni sana usiku wa giza. Huyu mimi ni ndugu yangu. Na alitengeneza ukaribu na Samsoni ili kuweza kukuchunguza wewe, kuwa karibu na wewe. Una la ziada? Hmm? Nenda wapi? Tulia hapa. Nenda.
Uko hapa?
Unajua kinachoendelea, si ndio? Unajua kinachoendelea?
Mimi sijui chochote. Yaani kwanza, yaani imekuwaje ukaingia humu ndani? Imekuwaje? Yaani imekuwaje umeingia humu?
Mlisema haipaswi kupokea simu, si ndio? Mbele ya watu wengi. Haswa ambao hawahusiki, si ndio? Eh? Nakuuliza wewe.
Subiri, ngoja kwanza. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Nakwambia ila subiri kwanza. Siwezi kukwambia leo. Nitakwambia kesho au kesho kutwa.
Nimekwambia niambie sasa hivi.
Nakwambia sasa hivi.
Niambie!
Nakwambia sasa hivi, nakwambia.
Aya, ulichokuwa unakitafuta juu huko umeshakipata au?
Vile vitu pale kwanza imekuwaje?
Maana yani umeingia kwa spidi utafikiri kuna kitu chako umekisahau ndani. Umeshakipata?
Nakuuliza tena, vile vitu pale imekuwaje?
Aika. Unajua mi kwanza ni kama kaka yako. Nadhani unatambua ni jinsi gani nimeishi katika hii familia. So you should have a respect.
Kwanza naomba nikuulize. Ni kakaangu binamu, kakaangu mtoto wa baba, mtoto wa mama, au wewe ni nani? Yaani ni ndugu yangu kivipi? Eti ni who are you?
Lisa, I'm not talking as if kwamba tuliwahi kuwa wapenzi or what what. Naongea kama mtu ambaye nimeachiwa mamlaka katika hii familia, especially nyumba hii. And vitu vingine unaelewa. I don't know why, sijui kwa nini yani you just, I don't know.
Eti umekabidhiwa vitu. Kwa maandishi gani? Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Naongea si, yani sitegemee kama nitarudia tena, na mimi unaelewa sana tu. Ninachoomba sasa hivi, sikuja hapa kukuandikishia chochote kwa sababu havikuhusu. Sikuja hapa kukukabidhi kitu chochote. Nimekuja hapa kukupa taarifa moja tu kwa sababu naona ni gesi sana. Yaani ningekupa msaada ukaendelea kukaa, lakini naona sasa imekuwa too much. Nikikaa huku unanifuata, nikikaa huku unanifuata, naomba uondoke katika nyumba yangu. Kwa sababu nimekuachia uhuru, unaishi, unajiachia, unanenepa, afya tele kila siku, na naona mimi mpuuzi, unanisumbua kila siku, nikuandikishe, nikuandikishe, nikuandikishe. Mimi na yeye tulishamalizana, ulipewa, hukuandikiwa. Na babangu alikupa kwa sababu ulikuwa na mimi. Sasa hivi kila mtu ana maisha yake, naomba uniache na maisha yangu. Ndio unang'ang'ania vyako. We vipi?
Kitu unachojidanganya wewe ni kwamba I don't know, utakuwa na mahusiano mapya with somebody, I don't want to know. But mimi nachotaka kutoka kwako Aika ni kusainishana mimi na wewe tukamalizana. That's all. Sihitaji kuwaste any, I don't know. Why are you wasting my time? What's the problem? And you know what? Nimetumia muda mrefu sana kuongea. Alafu naona unazidi kunipanda kichwani. Huh? But this time I'm tired of this.
Jackie, subiri. Sasa sikia. Jackie, shusha, Jackie, acha.
Don't please me. Do what I've said.
Jackson, mimi nitafanya haki ya Mungu. Jackson, shusha basi tuongee kwanza. Jackson, tumetoka mbali mimi na wewe Jackson, leo unataka kunifanyia hivyo Jackson, anatolea mimi bastola.
Don't please me.
Basi shusha bastola chini Jackie, mimi nitafanya unachotaka. Haki ya Mungu Jackie. Natulia.
Right now.
Natulia baba.
Do what I say.
Jackson shusha.
Do you understand?
Sawa, nakuelewa. Mimi nitafanya hapa siko.
Unanielewa? Can you do that?
Nyumbani. Siko nyumbani babangu.
I said,
Jackson humu hamna baba. Mimi ningesaini tu Jackson. Jackson, ya Mungu mimi ningesaini basi shusha hiyo Jackson, shusha hiyo.
unataka nihesabu eh?
Jackson, Jackson usiniue Jackson, kumbuka tulipotoka. Jackson nataka kuniua mimi Jackson.
I need to count. Hmm? Unachokitaji?
Jackson kweli humu hamna tukunamwacha.
I said 1,
Ile pale mimi siwezi kutembea nayo Jackson, natoa mimi jamani.
2.
Jackie. Basi usifikishe akili hapa mimi nishatoa. Naomba peni babangu, naomba. Sina peni mimi Jackie, naomba peni.
Ukitaka kuondoka, wewe ndio ulioua. Si umemshika huyu?
Jackson tulia mimi.
Sawa. Sasa hapa tunamficha, inabidi tumbebe tumweke nyuma. Tumweke nyuma sisi tuangalie namna ya kutoka naye. Unaona sasa. Na mambo yote umesababisha wewe.
Naitwa Inspector Sam. Nimepokea taarifa inahusu uhalifu.
Kusaidia nini? Ah.
Niko hapa kwa sababu ya kutoa msaada. Hizo ndio nyumba namba 120.
Ndio hii hapa.
Na haya matone ya damu yametokea wapi?
Niliumia afande hapa. Hii hapa damu, yaani nimeumia yani. Tulikuwa tunataka hata
Sasa hapa nilipokuwa nimechukua hizi karatasi,
Haya matone ya damu yanatokea wapi?
si amejijua amenania hapa kidole, kwa hivyo kwa ameshika kidole, mimi ndio nikawa nimeshika hizi karatasi hapa nimeweka chini, kwa hiyo hapa muda wote na ndio nataka nipake nani dawa kuna.
afande, nimeumia. Ikadondokea. Sasa tuende hospitali kwanza.
Ndio nataka nipake dawa. Sasa hivi.
Hebu sogea. Wewe ndio ulipiga simu ukawa unahitaji msaada.
Banio hicho.
Kwa sasa hamna tatizo.
Hofu tu afande.
Hamna shida mpa. Fresh. Sasa nani basi shikona shika kutunduka sasa vitu ndio umesikia? Nini sasa?
Inabidi tuondoke.
Bwana tutoke nini? Ujue wewe ndio umesababisha ujue.
Haya mambo tumesababishwa sisi
Bwana mimi sasa siwezi kubeba. Siwezi kubeba.
Sasa ndio mbele peke yangu.
Sasa mimi nimekwambia nimeumia lakini kwa nini?
Hapo tatizo lako ni.
Tangu sasa hivi nakwambia tuende hospitali.
Mbona nasikia kama kuna mizozo?
Eh?
Mbona nasikia kuna mizozo?
Hapa ni kidole kinauma.
Ah, tatizo lake huyu mke wangu msumbufu sana bana.
Usumbufu wa nini?
Afande nimeumia.
Yeye sasa ananing'aniza mimi nikalale sasa hivi. Kweli hapana.
Hebu elewana na mke wako. Ela nini?
Katika hali kama hii kweli unaweza ukatamani hata maji ya kunywa kweli.
Asa mimi mtoto mdogo au sielewi tuna hali gani? Kwa hiyo kama nina kiu nife.
Mbona unapenda kunifuatafuata hivyo bwana?
Aika yuko wapi?
Haika wewe wa nini? Kwanza umemjuaje Haika? Na sijapata hata sehemu moja kuona kwamba Haika na mmetambulishana wewe na Haika. Umemjuaje Haika?
Wewe sio kazi yako. Lakini fahamu kwamba kila unapoongea na sisi tunakuwa tunapata direction kupitia wewe. Kwa hiyo usiniulize kuhusu Aika nimemfahamu vipi wala nimemjuaje. Nijibu tu Aika yuko wapi?
Haika yule kule yuko dukani.
Halo. Sawa. Baada ya muda si mrefu nitakuwa hapo. Yeah. Ndio nitakuja kukupa yani mwelekeo wote wa tukio zima toka asubuhi nilikuwa nafuatilia. Okay.
Fungua mlango sasa tumweke bafuni.
Vipi bwana? Sio bafuni huko.
Ah, tumweke bafuni.
Wewe usinichanganye wewe ujue. Sawa. Sikiliza nikwambia usinichanganye, nitakupasua na wewe mwenyewe. Hebu mnyanyue uchi. Shika miguu bwana. Ngoja nishike nini?
Kazi ngumu.
Kazi ngumu utakufikiri rahisi. Beba.
Kwani umeua lakini. Ah.
Bwana, sio hapa kufuata basi. Kwa tumwache hapa, si ndio? Wewe kutoka chako unasaidia nini?
Wewe mbona huna huruma wewe?
Shauri yako. Utaenda jela hivyo hivyo. Sasa mzigo tunapeleka wapi?
Asa Godwin unaongea nini? Wewe kweli wewe ndio unakurupuka unaona mpaka umeua sasa. Kwa nini umeua sasa?
Ah, sio kukumbuka. Yaani hapa sisi tunachozungumzia tunapeleka wapi? Ikianza kuharibika ndani.
Kwa nini umeua? Unajua mimi na Jackson tuko na uhusiano gani katika hizi mali? Au unajua alikuwa anahusika vipi kwenye hizi mali mpaka
Sikiliza, sikiliza. Rudi hapa. Wewe na huyu mpumbavu wako, unakumbuka mara ya kwanza uliniambia nini kuhusu mpumbavu wako? Nakuuliza wewe uliniambia nini kuhusu mpumbavu wako?
Haijalishi Godwin, lakini yeye ni haki yake. Nilikuwa nataka nimpege. Kwa nini umeua?
Ah, kumbe wewe unijui. Kumbe unijui. Unijui. Nani? Begi hilo.
Kwa nini unaniuliza hii begi inakuhusu nini?
Sio mke wangu leo.
Unaangusha biashara.
Sijui ndio maana nakuuliza wewe.
Sasa hiyo sio kazi yako. Ni kazi yangu mimi kukuelezea wewe au kukwambia hii begi nimeitoa wapi. Iko kwa wapi?
Nika kwa huko ndani kwa hapa.
Tofauti na hili begi kuna kitu gani kingine ambacho unakifahamu au kilichopotea?
Ah. Unafahamu begi.
Kwa mnachokijua hapa.
Hii simu hapa ya mke wangu.
Yaani
Mimi najua hii simu ya mke wangu na begi lake.
kwa nini ujue hili hicho sijui?
Ah, mimi hapo sifahamu, mimi najua tu hii begi hapa simu ya mke wangu na
Unawezaje kushindwa kufahamu wakati vyote vimetoka nyumbani kwako?
mimi najua hivyo, tunajua kwamba hii simu ya mke wangu na hapa ndio begi lake.
Nahisi unaweza kucheza na dola.
Ah, mimi dola mimi hapa. Cheza na dola.
Akili yako inakutuma kwamba unaweza kucheza na dola, si ndio?
Hapana. Mimi hapana sijasema hivyo afande. Mimi nilikuwa tu simu hapa na nini? Hapo simu na nini begi ya mke wako na hiyo hapo nani?
Mara mwisho nakumbuka nimekuta wapi kwa mpake gari.
Nakumbuka tuko dukani pale simu kwa mke wangu ameenda kununua nani kule. Ameenda kununua maji. Alafu wewe kwa kuja.
Wakati ambao nilikuwa nimetoka nyumbani kwenu na wakati ambao nimechukua hii begi na hizi simu. Nilienda saa ngapi? Niliingiaje? Hiyo haikuhusu. Unaelewa? Alafu mbona unatoka jasho sana?
Joto nikwambia humu ndani kuna joto.
Kwanza kukaa ndani kwako kwa kuna joto kiasi hicho.
Si umeme umeisha kwa yaani hatujanunua umeme si ndio kwa.
Wewe umeisha. Pole sana. Hizi taa zinazowaka ni taa za nini?
Ah, sasa ndio nani huwezi kuwasha nani AC sababu AC inatumia umeme mkubwa sana.
Sasa yake alikuwa.
Sasa kwa chumbani anavaa. Sasa unaenda wapi afande?
Unapata mke wako.
Sasa mke wangu utamfuataje? Pengine anavaa ndani kwa afande. Ustaarabu kweli. Nakwambia anavaa afande. Sio nini nyumbani kwa mke wangu tena afande.
Kati ya huu mkoba au hii begi na mke wako, kipi bora?
Wote wawili bora mke wangu na begi nao wote bora.
Nahitaji nikukute hapa. Nataka nikukute hapa. Usiende sehemu yoyote na wala usinifuate wakati naenda kwa mke wako. Ukinifuata nitakufungulia kesi moja kubwa sana, au nitachukua maamuzi mabaya ambayo sitakuangalia wewe uso wako wala mke wako. Unaelewa?
Mke wangu afande.
Nisubiri hapa. Kaa hapa hapa.
Afande mke wangu no.
Afande, mke wangu mimi nakwambia anavaa mke wangu afande. Mke wangu anavaa huko, mbona jamani ndio serikali jamani. Serikali afande ujue sio fresh mke wangu mimi jamani. Mke wangu afande, kumbe hapa nishukie mimi kuliko kuna anavaa. Nikwambia mke wangu mimi anavaa afande ujue.
Shika. Shika.
Afande, kwa mkanda wa nini mke afande?
Kwa nini una wasiwasi gani? Si mkanda?
Ndio mkanda afande, sasa mkanda wako bwana ndio nishike mimi afande kweli.
Tunzie. Chumba ni cha nani?
Charozi,
Rozi nani baba?
wifi yangu
Wifi yako kivipi?
na mchumba wa kakaangu
Kakako yupi?
Samson.
Samson. Mbona sikuelewi? Yaani sikuelewi kabisa ninavyokuona, yani ni mtu mwenye hofu sana kila wakati nimekutana na wewe.
Hamna, mimi niko sawa tu afande,
Wewe ndio unasema uko sawa, lakini mimi ninavyokuona hauko sawa.
niko sawa.
Uko sawa? Uko sawa wewe? Hii nyumba ni ya nani?
Nyumba yangu
Hii nyumba ni ya nani?
ya kwangu afande,
Nyumba yako ya. Na ile ya kule?
yangu
Ya kwako, ya kwenu?
ya kwangu.
Nisikilize. Nadhani wewe ndio ulipiga simu kuomba msaada kwangu, si ndio?
Nakumbuka afande, lakini wewe alishaisha.
Ishaisha.
Ndio
Unakumbuka mume wako aliniambia nini pale? Kumbuki. Katika maelezo yote aliyotoa, kumbuki.
alisema tu nimeumia.
Naumia. Kwa nini alikwambia ukanitengenezea chai nini?
Afande, nakumbuka. Yaani
Kwa hiyo sasa kama unakumbuka hii nyumba ni ya kwako na ile ni ya kwako. Hii imekuwaje hapo? Sijaelewa bado, sijakuelewa.
afande, hamna tu shida. Yaani kama chai afande, mimi ungeniambia. Yaani hata hapa afande, mimi naweza nikakuandalia chai ukanywa. Kia Mungu tena. Kumbe ulikuwa mwenyewe maskini ulikuwa na njaa. Mimi hata sikujua afande.
Safi. Na unaweza kunisaidia chochote kile ambacho nahitaji unisaidie, si ndio? Si ndio?
Hivyo hivyo kidogo kidogo tu.
Sio kidogo kidogo, na imani unaweza.
Yaani kama shida ni chai afande tu, twende mimi nikuandalia, hamna shida.
Hapana. Sio chai. Sasa kama una uwezo wa kunisaidia, kwa nini unashindwa kunisaidia? Kwa nini unashindwa kusema kile ambacho unakiona? Kwa nini unashindwa kusema kile ambacho unacho kwenye moyo wako wewe?
Lakini afande, mimi sina kitu.
Mwili wako unasema, mwili wako unasema, uso wako unasema kwamba kuna kitu kipo. Kila nikutana nawe nakuona.
Hamna afande, mimi niko sawa.
Uko sawa? Unakumbuka ulipiga simu ukawa unaomba msaada. Ya maana kwamba sehemu uliokuwa naenda ule mtu ulikuwa humwamini.
Ishaisha afande.
Si ndio?
Lakini afande, alishaisha tu. Mimi sasa hivi tu twende nikakuandalia tu chai unywe afande, mimi sina shida. Mimi ningekuwa na tatizo afande ningekwambia.
Tarudi tena.
Ndio ushamaliza. Nataka sawa. Sawa.
Afande uko? Afande uko wapi?
Afande ameenda nje huko.
Sasa umeniambia mimi nimletee chai.
Kwa baada ya afande alipokuja huko mmefanya.
Umefanya nini? Wewe umeniambia mimi nimletee chai. Kwanza kwa nini umemwambia aje huku?
Mimi nimemwambia wapi wakati kaja mwenyewe na mkanda wake kaniachia mimi.
Hata unajua kila kitu kinachoendelea ndani, kwa nini umemruhusu aje huku?
Kwa hiyo afande
Amekuja ndio.
kwanza mmefanya, afande umempa nini?
Mimi nifanye nini? Umeniambia nimletee chai, nimemletea chai. Nakuja kule ananiuliza tu maswali yake magumu magumu. Kwa nini umemruhusu aje kule na unajua kabisa kuna nini?
Mimi nilichoshangaa kimoja, afande kaja hapa, kaniachia mkanda wake, alafu ndio kaja ndani. Umempa nini?
Ile begi hapa limefikaje?
Kaja nalo afande. Umeona? Kaja nalo afande hapa kaniachia mkanda, kaja huko ndani. Ndio maana mimi nakuuliza wewe, baada ya hapo afande mimi kuniachia ile begi na mkanda wake wa nguo, nyinyi huko nani wewe umempa nini?
Nimpe nini? Ile begi unajua lilipokuwa hii.
Wewe unajua mimi msinichanganye.
Ngoja.
Ah.
Ile begi tulipomficha Jackson kule nyuma ya kiti, mimi ndio niliweka ile begi. Sasa nashangaa ile begi.
Unasema?
Ile begi kule kwa Jackson kule tulipomweka kule nyuma ya kiti, mimi ndio niliweka ile begi. Na sikuondoka nalo, nimelisahau. Sasa unavyoniambia kaja nalo afande, mama. Tumeisha. Tumeisha. Kama ile begi ndio amekuja nalo afande, Mungu wangu tuende.
Simon. Ndio. Anatafuta. Simon, ngoja nikwambie kitu, wewe siwezi kukuficha, mimi nimeua kweli. Umeona? Na mimi siwezi kusema ukweli, niseme ili weje. Ungekuwa ungesema. Kwa anajua kila kitu. Simon, nisikilize kitu kimoja. Mimi nimeshakwambia hata kama anajua kila kitu. Sawa? Lakini ndio hivyo.
Hivi Jack ni nani kwako?
Kakaangu.
Kaka yako. Eh? Na ulikuwa na mpango gani na Jack?
Inspector, nimekwambia Jackie ni kakaangu. Kwa kama kuna mipango mingine inanihusu mimi na Jackie kwenye undugu wetu.
Kwani kuna ubaya gani mimi kujua ulikuwa na mpango gani na Jack? Hata kama ni ndugu yako. Alafu unapoongea na mimi niangalie mimi, sio naangalia huko. Niangalie mimi.
Okay, fine. Hapa nilipo kwanza sijui Jackie yuko wapi wala sijui yuko katika mazingira gani, yanaendeleaje sijui. Kwa hiyo unavyoendelea kunioja hapa kuhusu mimi na Jackie wakati nishakwambia kila kitu, sijui majibu gani mengine unataka kutoka kwangu.
Nataka twende nyumbani kwa Godwin. Unaelewa?
Tufanye nini?
Nataka twende kwa Godwin. Kufanya nini, kuna nini, mimi ndo naijua. Unaenda uende.
Jackie yuko wapi? Kakaangu yuko wapi? Godwin yuko wapi?
Kundani.
Yuko wapi?
Kundani.
Wapi?
Ndani kwake.
Godwin. Kakaangu yuko wapi? Kakaangu yuko wapi Godwin? Godwin nakuuliza. Jackie yuko wapi? Umeniulia kakaangu? Umeniulia kakaangu? Godwin, umeniulia kakaangu na Godwin.
Mimi ni mmoja. Ndio mwili wake.
Rose, usiseme hivyo bwana.
Aika, wewe kweli. Nionyeshe basi hata kaburi la kakaangu liko wapi? Nionyeshe basi hata mwili wake mlipoweka, mimi inatosha.
Rose.
Ingawa kunifanyia mimi hivi.
Rose, usiseme hivyo. Usiseme hivyo basi. Usiseme hivyo Rose, sikiza.
Inaniuma.
Najua.
Sio kufanya hivi. Basi nipe mwili wa kakaangu nikampeleke mwenyewe kama kuna sehemu mmeweka.
Aika, usiseme hivyo. Mbona unaongea maneno magumu hivyo bana? Usiseme hivyo Aika. Godwin, afande anakuita nje.
Twende. Twende. Usiniambie tunafanya.
Alikuwa kakaa hapa, ameniambia kweli nikuite.
Bwana, acheni mambo ya utani bwana. Utani mwingine utakuja kuumizana bure.
Godwin, haki ya Mungu tena mimi sitanii. Yaani kuwepo hapa hapa alikuwepo.
Okay, sawa, alikuwepo hapa hapa, yuko wapi? Ameenda wapi? Eh? Ameelekea wapi? Huyu sije kwa yupo hapa. Ngoja nimwangalie hapa.
Sasa ndo staili gani umeondoka nayo?
Kwambie kitu. Kuliko sisi kwenda jela sasa hivi, mimi askari namuua.
Godwin. Hivi mbona mawazo kutu wewe?
Mimi nawaza na mawazo kutu mimi au wewe?
Tuna msala ule, hatujui tunaumaliza vipi. Leo yule anapewa anataka ukamue askari. Godwin, unatafuta kitu gani lakini?
Sikiliza bwana. Hata tukisema tumwache huyu, sawa? Hata tu yeye ndio atakayefanya mpango mzima sisi twende jela. Sasa kuliko hivyo bora atangulie yeye. Yeye akishaondoka si hapa tunaweza tukafanya mpango mwingine ule akabaki bwana.
Godwin unanisikitisha. Yaani kila tunavyozidi kukaa kila dakika kila dakika na uona kabisa mwisho wangu mimi mbaya, mwisho wako wewe mbaya Godwin. Kwa nini ufikirii vitu vya maana?
Sasa unataka tufanyaje?
Sasa utauaje askari ndugu yangu?
Ah.
Godwin.
Rose, nilikuwa nashauri tena hata ukapumzike kule, maana huko hata sijafanya usafi.
Mbona kusafi tu huku ndani?
Alafu unaweza hata ukaumwa kwa sababu mwenyewe angalia ulivyo hivyo, alafu unaweza ukapata hata mafua, unaweza ukaumwa ukapata homa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri hata chumbani kwangu, ile twende chumbani kwangu ukapumzike kule.
Huku ni chumbani kwangu. Kwa hiyo kuwe kusafi, kuchafu ni jukumu langu mimi kufagia kufanya usafi ndani kwangu.
Sawa, najua, lakini yaani sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, kwa wema tu. Nilikuwa nashauri hata twende chumbani kwangu, yaani nakupeleka chumbani kwangu ukapumzike huko, unaweza ukaumwa.
Huku ni ndani kwangu mimi, Aika. Hiki ni chumba changu. Kiwe kichafu kisafi hakikuhusu.
Si uende ukakae huko mwenyewe. Lazima ukae unisumbue sumbue mimi hapa ndani.
Basi hata sebuleni.
Sitaki kutoka ndani kwangu.
Rose, basi nielewe na kuomba.
Sitaki kutoka ndani kwangu Aika. Ambacho leo ni kitu gani? Unalazimisha lazimisha hivyo vipi?
Sio kwa ubaya lakini.
Hata kama sitaki.
Basi hata sebuleni twende tukapiga hata story.
Dada na kabila gani? Kakae mwenyewe. Wewe vipi?
Godwin! Godwin! We Godwin!
Vipi?
Sasa ikichuma huku umekileta cha nini?
Acha mambo ya kijinga. Wewe si umekileta wewe mwenyewe hichi.
We, ishia hapo hapo. Tena nakuona sana tangu kule umeua, alafu unaanza kuniambia mimi umeua.
Wewe sikiliza, sio habari za kwanza kuongea saa hizi hapo, umeona?
Kitambaa cha nini?
Ngoja kwanza.
Kitambaa cha nini? Mimi mbona nimeshika hivi hivi lakini kwani wewe unanitafuta kitu gani katika maisha yangu?
Sasa
Godwin bwana.
wewe watakuja watu bwana hapa saa hizi. Umeelewa? Watakuja kutokea sasa, ngoja kwanza hii nje hapo, fanya hata tukitupie nje. Sawa?
Jackson, kosa yako lilikuwa dogo sana. Ulitaka kunilea kama mtoto. Ulikuwa na hivyo kupita kiasi. Sikuwa nafikiria hata siku moja kukuacha, ila ulinifanya nifanye hivyo kwa sababu ya ukali wako na kunichunga kupita kiasi. Ila sasa mbona umeondoka kipindi ambacho nakuhitaji, Jackson? Nilikuwa sitaki kukumilikisha. Nilijua utaoa na utakayemuoa atamiliki mali zangu.
Sawa. Tulia kwanza. Twende tukafikie mwenyewe. Sikia. Nani taratibu?
Nakuwa. Njoo mwenyewe njoo. Sogea.
Simama juu.
Wewe ukoma.
Simama juu.